Wewe unataka mimi nifanyaje?
Mimi naamini wewe unaweza ukafanya kitu chochote ili familia yetu sisi iwe na amani kwa sasa hivi.
Sawa basi, haina shida. Mimi nitajua nini cha kufanya, ila nenda kamwambie Kigoda na muhitaji nyumbani kwangu haraka sana.
Haya.
Anaabudu uchawi, ana ndugu na shetani.
Miogo nini?
Pilipili.
Ah, pilipili. Ah, mimi naweza wapi?
Utumii pilipili?
Ukila machozi yanakutoka, tumboni kuna waka moto.
Sharubu zinacheza.
Hapo sasa sio pazuri. Ah. Mwamu. Mama niko na tatizo. Ila mimi najua kwako litaisha hivi. Mimi ningepata vibinti vibinti hivi. Nikienda nao nyumbani hamna kitu chochote yani. Sifanyi chochote. Mimi nataka dawa. Kidogo.
Unamaanisha dawa ya mapenzi?
Ah, sio dawa mapenzi. Yaani inamaanisha kwamba dawa mimi kuwa kama mwanaume yani sifanyi chochote, nataka sana nifanye chochote, yani nikienda naonekana mimi mwanaume. Yani kwa hamna kitu.
Jogoo hapandi mtungi.
Hapo umegusa sehemu nzuri.
Na nilijua tu leo nilivyoona kwa ujaji wako wa ustaarabu, nikajua tu wewe una shida.
Kwa hivyo
Sasa nikwambie kitu. Ulikuwa unazunguka sana, nilikuwa nashindwa kujua unafikiria nini.
Hamna, tupo nyumbani hapa dada.
Huyu dada yako usimwogope.
Yaani ndio hivyo.
Unajua mwamu, wewe umwi.
Mimi naumwa.
Wewe umwi na una maradhi ya aina yeyote. Upo mweupe kama shuka. Nimekuangalia mwanzo mwisho. Vijana wa sasa wanasema nimesha kuzumu. Una tatizo la aina yoyote.
Sasa mimi najijua kabisa mimi naumwa. Yaani mimi nikienda kule na binti hamna chochote ninachokifanya. Sifanyi chochote.
Unaona niamini mimi?
Kwa nini?
Uumwi. Ila haya matatizo yote haya wewe mwenyewe ndio unasababisha. Sasa wewe unahitaji dawa. Wewe dawa yako ushauri tu.
Haya, huo ushauri upoje?
Ehe, hilo ndio loliacha. Unajua wewe kinachokusumbua kikubwa zaidi kutaka watoto wadogo. Hili ndio linalokusumbua wewe. Na haya watoto wadogo ndio wataka wewe uweze kufanikiwa. Ili ufanikiwe inatakiwa uwe na mahusiano na wanawake wenye umri wa miaka kuanzia 70 kama umri wa Nyakidibo, umri ule ndio size yako.
Ah, Nyakidibo kweli. Ah, mwamu ule mzee bwana.
70, 75, 80. Umekosa, umekosa, umekosa 90. Mambo yananyoka hivi.
Ah.
Uone ndio wapi?
Sasa umeona sasa mwamu unanidhalilisha sijui.
Sikudhalilishi. Huo ndio umri wako. Kinyume na hapo, hawa watoto wadogo wadogo wote hawa, wewe huwezi kufanikiwa.
Sasa mwamu wewe mtu miaka 70 huko ule mlango wa kaburi anauona kabisa, na mimi kwenda kunipa mimi mlango wa kaburi anauona ule.
Mimi nikuhakikishie kama utasubutu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mwenye umri wa miaka 70 kwenda juu, hawezi kufa mapema. Na kuhakikishia mimi kufa hafi. Wewe najua unakimbia kukaeda.
Ah, hapo ndo
Sasa hafi. Mimi ndo nakuhakikishia. Si unaniamini mimi?
Ana kuamini.
70, 75, 80, 85. Umekosa, umekosa 90 hafi.
Kwa hiyo kama ndampata huyo, kwa hiyo pedeli fresh naipiga vizuri.
Utapiga pedeli vibaya mno, tena utapiga pedeli mpaka uchoke.
Eh?
Vibaya mno.
Mkolongwa mtu wa aina gani? Mkolongwa anaabudu uchawi. Mkolongwa anaua watu jamani. Mkolongwa ana tofauti na shetani. Mkolongwa huyo mtu wa aina gani? Mkolongwa walivana mtu kwa sababu ya mambo yake.
Habiba.
Mambo.
Shikamoo.
Achana na huko bwana. Nashika mashika mwene. Naona toka shule.
Ndio, ndoka shule.
Toka muda mrefu nilikuwa nakutafuta wewe mtoto wewe. Eh? Sasa hivi unanawili mwenyewe, unapendeza.
Uko unatafuta nini?
Mambo mengi tu.
Kivipi?
Eh?
Na unajua mimi kabisa mwanafunzi utakuana na mimi kivipi?
Mambo mengi tu.
Kama yapi?
Yaani ni yangu mimi nikufundishe.
Hivi jinsi ulivyo ni mwalimu?
Hivi. Hivi. Hey, mwalimu anachagua nguo? Hii ziki tu za hapa na pale tu, lakini mimi mwalimu nikisema darasani nasema kweli.
Mwalimu wa nini?
Mase. Sijui nini, sijui vingine vingine
Vingine vingine vipi na wewe mwalimu mambo mengine mbona
Mase peke yake kwa sababu si mwalimu wa mase peke yake, siwezi kuwa na mwalimu vyote nivijue hivyo peke yake.
Kwa mwalimu unajua somo la mase, masomo mengine uyajui.
Sasa nitavijua vyote.
Lazima kuvijua vyote. Basi mwalimu japokuwa anafundisha somo moja lakini masomo yote lazima uyajue.
Sawa. Hebu nisikilize. Ni anayekwambia hii kitu ninachokwambia mimi. Kwanza kielewe. Mimi sitaki kuongea mengi. Ndio ujue moyo wangu upo vipi kwako. Unaona? Kama hata kwanza hii. Umeona eh?
Unanipa hela? Kweli.
Hiyo sio hiyo.
Yote.
Sasa sikia. Tutaongea baadaye.
Kwani tutaongea baadaye?
Wewe taongea bwana, nikwambia.
Ama kweli wewe dudu la ovyo. Haya wewe mwanafunzi, baada ya kutoka shuleni uende kwenu umesimama hapa. Unaongea na nini na dudu la ovyo?
Amenisimamisha, nimeambia kwa nini mwalimu.
Makubwa ama kweli dunia imeisha. Kwa mtazamo wako wewe yule ukimwangalia, yule mwalimu yule?
Mimi amenisimamisha, nimeambia kwamba ni mwalimu anasomesha somo la math.
Katika maisha yako umjui yule mazingira yake hapa?
Hapana, dada simjui.
Yaani hakuna mtu malaya muharibifu kama yule. Hili sitokaa kimya. Nitafika mpaka kwa mama yako.
Hamna dada, usimwambie mama.
Yule mwenzio ana maradhi. Ana ukimwi pale alipo, ana gono, kila design ya maradhi mpaka anashindwa kuvaa viatu. Mwalimu gani chini yuko peku?
Mimi naacha tena kwenda kumwambia mama, nisamehe.
Haya haraka, hebu nenda huko.
Anaua watu jamani, MKolongwa. Mtu wa aina gani? MKolongwa. Anaabudu uchawi, MKolongwa. Anaua watu jamani, MKolongwa. Ana tofauti na shetani, MKolongwa. Huyo mtu wa aina gani?
Pakacha. Pakacha. Pakacha.
Mambo.
Poa.
Umependeza.
Mimi?
Nizi sharubu zako sasa. Kambale si kambale kama ndio kusini.
Asante.
Pakacha. Mimi mwenzio nakupenda.
Unanisifia sifia sharubu zangu, kumbe unanipenda. Afu wewe muongo wewe. Wanawake wote kijijini hapa wananiambia mimi dudu la ovyo. Wewe unanipenda, unanipenda vipi? Au unaniongopea?
Nakupenda.
Toka hapo. Unampenda nani? Naenda kusema kwa kipuli.
Mi naye. Ai.
Kigoda.
Be.
Nimepata taarifa yako kutoka kwa kakaako Ndekio. Nimeambiwa ulitaka kujinyonga. Unaweza kuniambia shida nini?
Kaka, nadhani wewe unafahamu kwa nini nilitaka kujinyonga, na unakumbuka mimi na yeye mara ya mwisho tuliongea nini? Kaka, nikwambia uchague kati ya mambo mawili tu, unipoteze mimi au mrudishe Ndela nyeti zake. Ila kaka, wewe umeshindwa kufanya chochote kile, ndio maana mimi nimeamua nifanye hivyo ili na wewe upitie maumivu kama ninayopitia mimi.
Kama ningekuwa mimi nisingesubutu kukata hicho kitanzi ulichokuwa unajinyongea. Ningekuacha ufe. Alafu huyo Ndela unayempambania wewe angeoa mwanamke mwingine na maisha yangeendelea. Si unajitoa ufahamu eh? Sasa subutu siku moja kujinyonga mbele yangu mimi uone kitakachotokea nini. Nawataka sana watu washenzi kama wewe. Unasubutu vipi kujinyonga sababu ya mwanaume?
Ni kwa sababu nampenda.
Mapenzi walianza Adamu na Hawa, yakaja kwa babu zetu na bibi zetu, yakahamia kwa wazazi wetu, na sasa yapo kwetu, na sisi kuna siku tutakuja kuyaacha. Wewe nani? Wewe nani unayetaka kujiua sababu ya mapenzi? Sijawahi kukugomea hata siku moja, lakini kwenye hili sikulaumu wewe, namlaumu Ndekio na mkewe. Kwa nini wamekunasua kwenye kitanzi? Ukirudia tena huo upuuzi wako, kwangu mimi sitosita kufanya maamuzi juu yako. Hivyo basi, upasi kuteseka na upasi kujiua sababu ya mapenzi. Acha mimi nikutakie siku njema na maisha marefu.
Kisa ubaya wake baya mbaya, anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anatofona shetani, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA, Anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, ana tofauti na shetani, MKOLONGWA. Huyo
Tupu debe tupu kula na karanga.
Ah.
Ah, binamu.
Unaenda kuoga, unaenda kukata gogo.
Nenda kukata kuni.
Hmm?
No?
Sasa unajua kata kuni hata panga hauna.
Sasa naendaje kukata gogo kati shoka lenyewe sijabeba?
Ha?
Eh?
Mbona unanichanganya?
Upo. Wewe nikuchanganye wewe, togwa. Kwamba unywi paka uchanganye.
Ala.
Binamu.
Mambo yako mimi sitaki.
Una chuchu kali.
Sikilize.
Eh.
Hiyo furaha mimi nadhani mara moja.
Eh.
Nataka nikupige mara mbili yake.
Nini tena?
Nimetongozwa leo.
Eh?
Eh. Haya.
Mama.
Furahia.
Pakacha. Hivi una akili timamu kweli wewe? Kabisa mtoto wa kiume lijali umetongozwa, umekaa unakuja hapo unafurahi, oh, mwenzako nafurahi nimetongozwa. Mtoto wa kiume kama wewe. Sasa kwa hasira yani bora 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 binamu yako nikakutongoza mimi. Bora mimi.
Ah.
Bora nikutongoza.
Sio kama wewe.
Sasa kama nani?
Yaani inamaanisha kuna binti
Ah.
anapita pita sana humu.
Nilikuwa sijakuelewa.
Eh, humu anapita sana humu. Kanikuta hapo.
Ehe.
Unajua bwana?
Ndio.
Napishana tu.
Eh.
Eh? Kameniita. Kupinduka vipi? Anaanza, oh, si nini, hakuna mwanaume anampenda kama wewe, hapa pote hapa, si nini. Kaongea maneno yake mengi, nikamwangalia, kuangalia vitu vyangu hakuna. Nikamwambia kwenda huko.
Unamaanisha nini ulimpa jibu gani?
Simtaki.
Mama mtume. Binamu. Wewe pakacha wewe.
Nini?
Wewe pakacha wewe.
Yaani baada ya kusherekea.
Unasikiliza, sio kusherekea. Inamaanisha wewe ndo kama wale vijana kule mjini au?
Kivipi?
Anatembea, oh mama, oh mimi nataka mama mimi machapati ngumu. Mama nataka maji ya kunywa. Ndio wewe kama wale.
Kwa maana mimi unanitukana wewe.
Sio na kutukana, una akili ungepita. Yaani unasafisha.
Unamaanisha nini?
Yaani mtoto wa kiume wote mtu akijipendekeza unamsafisha. Ha.
Anaabudu uchawi, anatafuna shetani, anaua watu jamani. Mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani.